Amen. Kwa hiyo shetani wakiona Mungu yupo kimya, lazima aanze kuvuruga fikra zako, aanze kukufanya uone kama Mungu hayupo, aanze kukufanya umweke Mungu pembeni. Kuna wakati fulani nilikuwa naandaa semina kwenye mji fulani. Unajua semina kama hizi ni wewe na wapendwa wanaojisikia kukuchangia ili kuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeandaa semina kwenye mji fulani, nimeswaga kule karibia milioni 3 kasoro, mpaka nauli ya kwenda mimi mwenyewe imekwisha. Natakiwa kwenda kwenye huduma. Nikapiga mahesabu, naendaje sasa? Huo ni usiku, niko nawaza nasafirije, nauli sina. Yaani nimeandaa huko lakini sina hata nauli tena ya kwenda. Kila kitu kimekaa sawa, matangazo yameshaenda, imebaki sasa wewe uende. Kwa wakati nimekaa, shetani akaja chap chap. Sasa wewe kama Mungu wako anaweza, kwa nini asingekupa nauli ukaenda? Na mtumikiaje Mungu aina hii ambaye unafanya kazi yake wala yeye hakujali, unahangaika mwenyewe wala hatokei kukusaidia? Kwa nini tu siachane na hii biashara? Nilipokasikia kale ka sauti, nilikuwa mle ndani, nikajikuta ninaanza kuongea peke yangu. Nasema, shetani, hivi unanielewa nilivyo? Haleluya, haleluya. Kwa taarifa yako, vyovyote vile Mungu bado ni Mungu kwangu. Nafanya kazi yake, hajaniletea kitu, haiwezi kuondoa chochote, na sasa nitakwenda. Nikachukua begi langu, ilikuwa ni usiku saa 4, nikaweka begi hapa, nikamwambia shetani, unaniona? Ndo ninaenda hivi, naenda. Haleluya. Nikafunga mlango nikatoka. Nilikuwa nimebaki na 5,000 tu mfukoni. Nikapiga mahesabu, hii 5,000 kama nikitembea kwa miguu mpaka pale sehemu X, hii 5,000 nitaweza kusafiri nikafika sehemu ya tukio. Kwa nikasema nitatembea kwa miguu, na kutoka pale mpaka kule ambapo nitapanda gari ni kama masaa 6 ya kianaume. Yaani masaa 6, sio yale ya wamama wanavyotembea polepole. Kama mwanaume unaenda spidi kweli, masaa 6, alafu ni polini, hakuna nyumba hata moja. Nikamwambia shetani, hivi ndo ninaenda, ninaenda, ninaenda. Haleluya. Nikafunga mlango. Shetani anajaribu kutaka kuharibu fikra zangu. Nikaanza kutembea taratibu, nimeenda hatua kadhaa, mvua ikaanza kunyesha. Nikasema harudi mtu, naenda. Ndani akaanza kusema huko unaweza kukutana na wanyama. Nikasema vibaka na wezi wanaopitaga huko hawajawahi liwa, mimi ndo nikaliwe, naenda. Nimetembea umbali mrefu sana, ni polini. Nikaanza kusikia kuna mnyama analia mbele. Nilipotega masikio hivi vizuri, nikagundua ni chui alikuwa analia. Sio wewe kutana na kitu cha ajabu kwenye maisha yako kama siku. Kwa hiyo chui akawa analia. Sasa akili zikakaa kwenye mahali pake. Nikasema hapa leo nimekuwa msusi. Nilikotoka ni mbali, ninakokwenda ni mbali, hakuna hata sehemu naweza kupiga yowe mtu akusikie, ni poli tu. Kwa hiyo shetani akasogea tena, sasa si nilikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nikasemaje moyoni, mimi siwezi kuliwa wala mimi sio chakula. Sikuelewa ni kitu gani kimekuja ndani kikauvaa huu mwili wangu. Kilipouvaa nikaiona miguu yangu. Alikuwa yule chui hayuko mbali sana, palikuwa na kijito cha maji, lazima nipite pale ndo niende. Nikajikuta kwamba kuna kitu kingine kimekuja kimevaa mwili wangu. Kilipouvaa mwili nikaona miguu imeanza kwenda mbele. Sikuelewa kinachoendelea. Chui yuko mbele, mimi nikaanza kwenda. Nimeenda ghafla nikaanza kusikia ile sauti imeanza kuwa nyuma yangu inanifuata. Nikaanza kwenda, nimeenda umbali mrefu. Sasa akili ile ya kibinadamu ikaanza kurudi. Ile akili sasa inarudi pap. Ndio nakasikia kama mwisho mwisho ka sauti kule. Hapo ndipo nikaanza kufukua mbio sasa. Yaani nilifyatua mbio, manake Mungu ni kama alikuja akanivika neema.
Alafu si mimi ambaye nikawa ninatembea, bali Mungu akaingia ndani yangu, maana anakaa ndani yangu. Na kwa sababu yeye ni zaidi ya vyote, Biblia inasema anakaa ndani yetu, maana yake na yeye angeliwa, akaona hii sio kesi. Kwa hiyo akaanza kutembea chap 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 chap. Sasa akili ilivyorudi ya kawaida, ndipo nikaanza kufumua mbio na kuemea juu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika kule mbele kwenye kile kituo cha magari, miguu inauma. Ilikuwa saa 11 alfajiri, nimelowana maana mvua imeninyeshea, nasubiria magari ili niweze kupanda gari, ila nilienda. Amen. Shetani akajua kuna watu vichwa ngumu, kuna shida, bado Mungu ni Mungu kwao. Amewajibu, bado Mungu ni Mungu. Hajawajibu, bado vile vile mahusiano yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwako, haijalishi Mungu hajakujibu unachoomba, bado kinywa chako kiseme wewe ni Mungu tu. Amekutendea kile ambacho hajakutendea ulichotaka, bado kinywa chako kimwone Mungu vile vile. Hawa ndio watu Mungu anawahitaji leo. Hili ndilo kanisa ambalo Mungu analitaka. Hawamheshimu Mungu kwa sababu anawajibu. Bwana Yesu.